Dar es Salaam niliondoka huku mwezi wa 4 mwaka huu mwishoni. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nilipofika kule ndipo nikaanza shughuli zangu za kilimo kwa sababu nilisikia msukumo huo. Na pia tayari nilikuwa naweza kusema saa nyingine naweza nikasema ni kama nilikata tamaa. Nilikuja nikaingia katika ulevi. Yaani nilikuwa nakunywa mpaka pombe za ajabu, unajua mpaka pombe hizi gongo sijui nini nilishawahi kunywa mimi. Unakunywa unaharibu, unakunywa unaharibu, mtu anakuchoka mpaka anaamua anakufukuza.
Kama unakumbuka vizuri, siku chache zilizopita kama wiki hivi, kulikuwa kuna video moja ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, ili trend sana by that time, na ilikuwa inamuonesha msanii wa muziki wa Bongo Flava, QJ akiwa anapokea upako, na tukatafsiri kwamba QJ ameokoka. Sasa kila mtu alikuwa na mtazamo wake, imekuwaje, kwa nini imekuwa hivyo, nini ambacho kimetokea kwa QJ? Kama unakumbuka vizuri hapo awali alishafanya hivyo pia, why sasa hivi? Na mtu ambaye alikuwa naye alikuwa ni Pastor Dickson. So nimeamua kufunga safari kuja huku kuzungumza nao wote wawili, niko nao hapa, tufahamu zaidi Pastor alikutana vipi na QJ mpaka wamefika leo hapa na nini ambacho kinaendelea juu ya huduma ya QJ ambayo naipata pia hapa kwenye kanisa la Pastor Dickson. Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Pastor, nianze kwanza na wewe.
Ndio Ricky.
Hivi nikisema tumsifu Yesu Kristo kwako si sawa tu pia?
Ni sawa tu kwa sababu tumsifu Yesu Kristo haina tofauti na Bwana Yesu asifiwe.
Okay. Okay.
Yote ni yale yale yanalenga kumuinua na kumtukuza Bwana Yesu.
Habari yako?
Njema kabisa.
Okay.
Yeah.
Nashukuru sana kupata time ya kuzungumza nawe. Umekuwa ni mtu ambaye ni mgumu sana kupatikana pia. Ratiba zimekuwa ni tight sana.
Yaani kweli, lakini ni kwa ajili ya faida.
Yeah.
Yeah, ni kwa ajili ya kuwa baraka kwa watu na kwa jamii yetu.
Okay.
Ndio.
Sawa, ngoja nimsalimie ndugu yangu kaka kabisa, moja kati ya watu ambao wamechonga rami ya muziki wa Bongo Flava mpaka sasa hivi imefika hapa ilipofika, basi hautoacha kumtaja QJ. My brother, habari yako?
Nzuri kabisa.
Uko salama?
Niko salama kabisa na sehemu sahihi.
Okay.
Yeah.
Za siku nyingi.
Mungu anasaidia, kama unavyoniona ni mzima.
Okay.
Tunaendelea kupambana. Kwa sasa tunapambana kwa ajili ya kuweza kuvua roho za watu. Yeah. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kukulia mafunzo ya wokovu. Yaani na kunywa maziwa yale yasiyogoshiwa, nikimaanisha neno la Mungu.
Okay.
Yeah.
Tutazungumza zaidi, nina mambo mengi sana kuzungumza na wewe.
Asante, asante.
Sawa. Pastor Dickson, pengine tuambie, mimi mnajua unaingia kwenye ibada muda si mrefu sana.
Naam, Ricky. Sawa.
Ningependa kufahamu wapi ambapo ulikutana na QJ? Nini ambacho kimewakutanisha?
Binafsi mimi sikuwahi kukutana na QJ kokote. Na mimi binafsi nilikuwa ni shabiki wa mziki sana enzi hizo tunasoma miaka ya 2000 mpaka 2005. In fact hata baada ya kuvuka hapo kidogo. Mimi ni mtoto wa kanisani na nimekulia kanisani, na kwa hiyo nimefanya maamuzi yangu ya kuokoka nikiwa na miaka 13. 2004 ilikuwa. Kwa hiyo hapa nyuma kote sisi tulikuwa ni wale watoto wa wazazi ni wameokoka, lakini unaiba muda wako wa kuweza kusikiliza vipindi vya redio vilivyokuwa vinacheza Bongo Flava wakati huo. Kulikuwa na vipindi kwa mfano RFA, kulikuwa na vipindi kama Showtime, kulikuwa na vipindi vya Radio 1, mfano zile weekend, ilikuwa na weekend show, Abubakar Sadiki na watu fulani walikuwa wanacheza zile. Kwa hiyo usiku ule sisi tunajiba, wazazi wakiwa ndani, tunatoka nje na redio kule nyumbani Kagera, na naweka juu ya bati, tunaanza kusikiliza Bongo Flava za wakati huo. Kwa hiyo sasa baadaye kikaja kizazi cha kina Wakali Kwanza hawa, kina QJ, kina Jocelyn, kina Makamua. Kwa hiyo walikuja na namna yao, na kwa sababu mimi nilikuwa napenda muziki, yani napenda muziki mzuri hata sasa. Kwa hiyo ikanifanya niwafahamu hawa. Kwa hiyo nilikuwa namfahamu yeye, yeye anifahamu. Kwa sababu wao sasa wakati huo sisi miaka 2007 kuja na 10, sisi ni wanafunzi wa shule za sekondari. Wakati wao tayari watu ni watu maarufu, utamuona lazima atachezwa either labda East Africa TV na TV nyingine za wakati ambazo zilikuwa sasa zimekaa kivijana vijana. Kwa hiyo huko ndo tulikuwa tunaona wao. Ila kusema kwamba nina mahusiano naye, tumewahi kuwa eneo moja, hapana.
Okay.
Yaani maanake tumekutana labda karibu mwezi unakaribia kuisha, au bado kidogo. Bado kidogo mwezi uishe. Na ndo tumekutana uso kwa uso.
Okay. Nini ambacho kiliwakutanisha nyinyi?
Kilichotukutanisha ni sauti ya Mungu. Naweza kusema ni sauti ya Mungu kwa sababu nilikuwa mtandaoni, nafikiri kuna kijana mmoja aliposti ushuhuda wa maamuzi ya kuokoka ya mtu mmoja anaitwa Innocent, somebody Innocent, ila kwenye sanaa alikuwa anaitwa Dinob.
Dino, yes.
Yeah. Kwa hiyo yule jamaa mimi kwa sababu nilikuwa napenda muziki tangu zamani kama nilivyojieleza, nilijikuta nataka kujua zaidi. Kwa hiyo ile ushuhuda wake ukanivutia sana, namna ambavyo aliokoka, akabadilika, akaanza maisha mapya kabisa. Kwa hiyo nikatamani nipate kwanza contact za kwake huyo Dinob, lakini cha pili nikauliza hakuna watu wengine ambao waliwahi kuimba au wanaimba ambao wametokea kwenye Bongo Flava, kwa sababu kiu yangu na shauku yangu ilikuwa ni kuweza kuwapata watu ambao wamepita kwenye maisha yale ya kuwa juu kwenye Bongo Flava, lakini sasa hivi labda wamehamia gospel au wameokoka wakaacha mziki, ili niweze kupata uzoefu kwa pande zote mbili, upande wa Bongo Flava wanakuwa wanaishije, yale maisha wanayoishi ni halisi, wanapitia changamoto, inakuwaje, yani nitaka kujua kutoka kwao. Sasa kwenye hizo harakati ndo wakawa wamenitajia watu kadhaa pia ambao wameshaokoka au wameshatoka kwenye mfumo wa muziki wa kidunia na wamehamia upande huu wa Bwana Yesu. Kwa mtu mmoja akasema kuna mtu anaitwa QJ Wakali Kwanza alishaokoka tangu 2010. Kwa nikasema ninaomba nisaidie kupata mawasiliano. Kwa tafuta tafuta huko mtandaoni kama kuna mtu anaweza. Nashukuru Mungu kule mtandaoni mimi na ufuasi mzuri na watu wengi, namba kubwa ya watu wananifuata kwa sababu ya mafundisho. Kwa hiyo nikawa nimeipata namba. Mtu mmoja akanipa akaniambia yuko Mbinga huko nyumbani kwao amerudi na nini. Kwa hiyo nikaipata namba.
Okay.
Lakini pia nikapata namba ya K Basil. Ni wote hawa wawili nimeshafanya nao, nimeshakutana nao. K Basil sasa hivi ni askofu wa makanisa ya Ufufuo na Uzima Arusha, ya chini ya Askofu Gwajima kabisa.
Okay.
Na wiki iliyopita nilikuwa kanisani kwake kufanya semina Arusha. Yeah.
Exclusively.
Yeah, hiyo nayo utaitengea muda. Kwa hiyo nikapata namba ya kwake, nikampigia. Nilipompigia akawa amenipokea vizuri tu na nikajitambulisha kwake, akawa amepata amani na mimi. Lakini wakati huo mama yake alikuwa kwa mama, yeye ni kijana pekee nafikiria.
Yeah.
Ya, ni first born lakini pia ni kijana pekee kwa mama yako. Kwa hiyo mama yake akaniambia mimi nimekuelewa na ningependa nije huko Dar es Salaam, lakini lazima uongee na mama na mama aongee na baba zangu wengine, kwa sababu QJ hana baba, baba alishaondoka duniani.
Baba aliondoka ila
Amna mahusiano, hayuko na mama.
yuko na mama ni.
Kwa hiyo anataka hawezi kumama akafanya maamuzi kuhusu maisha yake bila kuwashirikisha ndugu zake. Kwa hiyo baada ya maongezi yale ikatokea kwamba tumeongea na mama, mama amenisikia. Wakati huo QJ alikuwa amerudi nyumbani, ameanza kufanya shughuli zake ndogo ndogo, analima lima bustani nini, analima eneo la ardhi ya familia yao na anajipanga kwa ajili ya kilimo kikubwa kwenye msimu huu ambao unaanza wa mwezi wa 10 na kuendelea. Sasa nilipoongea na mama, mama akanisikia. Hofu yao kubwa ikawa kwamba siku hizi watu wanapotea, watu wanatekwa, watu wanafanyaje. Kwa hiyo akawaza akasema, nchi imechafuka, wewe ni nani kabisa, usije ukawa, kwa sababu kumbuka wewe amewahi kuwa star. Na kwa hiyo mtu akafikiri labda unaweza ukawa unamtaka ili umtoe kafara ufanikishe mambo yako. Kwa hiyo baada ya kujieleza akasema nitakujibu na nini. Kwa hiyo tukasubiri mpaka kesho. Alichokifanya mama akachukua, akaniuliza majina yangu na kila kitu, kuangalia namba akakuta nazo ni zimesajiliwa kama nilivyomueleza. Kidogo akapunguza pressure somehow. Lakini baada ya muda akaniambia huyu alikuwa na majukumu ya bustani zake ataziachaje. Kwa hiyo nikamuomba, nikamwambia nitatuma hela tupate mtu wa kuendelea kuzitunza zile bustani, lakini pia nitatuma nauli ya QJ kuweza kusafiri kutoka kule Mbinga ndani ndani kuweza kuja Songea mjini, then Songea mjini apate gari ya kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo Mungu akatusaidia, mama akakubali na likapita. Mwisho wa siku akaja hapa. Kwa hiyo wakati amekuja ilikuwa ni kambi ya huwa tuna camps hapa za mafundisho mwezi wa 4, mwezi wa 8 na 12. Kwa hiyo akawa amekuja siku ya mwisho nafikiri ya kambi. Ndio ile ambayo uliona sasa ina trend mitandaoni. Kwa hiyo wakati amefika, kwa kweli Yeye pia alitueleza alikuwa amepitia kipindi ambacho amekosa malezi sahihi ya kiroho na akawa amejikuta imani yake haiko thabiti sana, amerudi rudi nyuma kwa namna moja ama nyingine.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi sasa tuamue na tukubaliane mimi na yeye kwamba sasa inabidi akae chini, aanze moja kuijua imani, kukulia wokovu na kukua katika njia za Mungu ili aweze kujisimamia hata kwa huko baadaye anaweza akasimama mwenyewe kwenye maamuzi yake na imani yake na kumwakilisha Mungu upande huu wa Injili.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tumekuwa naye hapa tangu ilikuwa tarehe 30, si ndio? 30 mwezi wa 8, na leo ni 18 leo. Kwa hiyo ni almost leo 18. Leo ni 18. Kwa hiyo almost siku 19, 20 ya leo tuko hapo. Kwa hiyo tuko naye hapa, tunaishi naye vizuri.
Okay.
Ya, ana program zake za kumsaidia kukua katika imani na kuendelea kuwa bora.
Okay.
Yes.
Kwa sasa hivi anaishi wapi QJ?
Anaishi hapa hapa kanisani. Tuna madarasa yetu ya huduma ya kuwajenga watu wenye vipawa na karama za kumtumikia Mungu, kuijua imani, kumjua Mungu kibinafsi na kutengenezwa na kuandaliwa kuja kuwa watumishi wa Mungu adilifu.
Okay.
Kwa hiyo anaishi hapa na anaishi na hawa watu. Nafikiri uposhuka pale nje, hii nyumba uliyoiona ni nyumba maalum kwa ajili ya watu wanaoishi hapa ambao wana huduma ndani yao na tunawatrain. Ndio.
Nirudi kwa QJ, tutarudi kidogo kwako mtumishi. Ndugu yangu, nimezungumza na pastor, ameniambia ulikuwa Mbinga.
Naam.
Mbinga ndo nyumbani kabisa?
Mbinga ni wilaya, lakini nyumbani kabisa panaitwa Kindimba Juu.
Okay.
Tarafa ya Namswea.
Okay.
Yeah.
Toka muda gani umeondoka Dar es Salaam?
Dar es Salaam niliondoka huku mwezi wa 4 mwaka huu mwishoni. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nilipofika kule ndipo nikaanza shughuli zangu za kilimo kwa sababu nilisikia msukumo huo. Na pia tayari nilikuwa naweza kusema saa nyingine naweza nikasema ni kama nilikata tamaa. Unaona? Kwa hiyo baada ya kufika kule, roho yangu pia ilikuwa inaniambia, yaani nilikuwa natamani kupata mtu ambaye ataweza kunilea. Kwa hiyo nafikiri Mungu aliweza kujibu maombi yangu kwa kupitia mchungaji Dickson Kabigumila.
Okay.
Aliponipigia simu kama alivyokueleza, na mimi sikuweza kutia roho ya kiburi, bali nilitii na nikaweza kufika mahali hapa.
Okay. Nini ambacho kilikufanya QJ ukate tamaa na ukaamua urudi nyumbani? Pengine kuna vijana wengine ambao wapo kwenye muziki walipitia situation kama ya kwako, unaweza ukashare na sisi angalau wakaona kwamba kumbe unaweza ukapitia downfall fulani, lakini ukasimama tena na ukawa bora.
Nilikata tamaa kwa sababu nilikuwa nikitumia akili zangu, na nafikiri hata katika Biblia inasema kwamba tusizitegemee akili zetu. Unaona? Kwa hiyo ukitegemea akili zako wewe mwenyewe kuna wakati unafika unafeli. Kumbe jibu sahihi ni kumtegemea Mungu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo aliponipigia simu nilihisi kabisa, nikasema hii ni sauti ya Mungu, kwa sababu pia ndio kitu ambacho nilikuwa nikikihitaji.
Okay.
Yeah.
Hapo awali tulikuona ulishawahi kuokoka, ulitangaza kuokoka. And then what happened mpaka ukafifisha imani yako?
Maisha niliyokuwa nikipitia na tuseme changamoto za kimaisha, hususan family, nilikuja nikaingia katika ulevi. Yaani nilikuwa nakunywa mpaka pombe za ajabu, unajua mpaka pombe hizi gongo sijui nini nilishawahi kunywa mimi. Na kuna wakati hata mpaka watu wakawa wamenichukua pia wengine wa kidunia, nikawa naishi nao, tukae hapa, lakini unakuta sasa unakunywa unaharibu, unakunywa unaharibu, mtu anakuchoka mpaka anaamua anakufukuza. Unaona? Kwa hiyo kitendo kama kile ndio ikapelekea pia mimi kuamua kurudi nyumbani. Nikasema sasa ngoja nirudi nikamsaidie mama. Naye mama alikuwa akinihitaji muda mrefu sana.
Ulikuwa na muda mrefu hujarudi kwa mama?
Ya tangu 2016.
Ulikuwa hujawahi kwenda kumuona mama?
Ya, nilikuwa sijaenda. Yaani nilikuwa ni mtu tu kumwambia nitakuja, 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 nitakuja.
Ukaenda
Hata ilikuwa kumpigia simu ilikuwa ni uzito.
kwa miaka 8 bila kumuona mama.
Lakini sasa hivi ikifika asubuhi lazima nimsalimie, mchana nimsalimie, usiku wa kulala lazima nimtakie usiku mwema. Ni kwa sababu Kristo tayari ameshaanza kunijenga taratibu ndani yangu.
Sawa. Siku ya kwanza unatoka hapa Dar es Salaam unaenda kwa mama, mama alivyokupokea, reaction ya mama ilikuwaje? Miaka 8 bila kumuona mtoto wake. Na natumaini miaka 8 iliyopita haukuwa QJ huyu ambaye yeye alikuwa anamfahamu.
Ulikuwa pengine sio mtumizi wa pombe kupindukia na nini, ulikuwa tayari na muonekano wako na kila kitu. Mama, reaction ya mama alivyokupokea ilikuwaje ile mara ya kwanza na kuona pale?
Kwa watu wa pale nyumbani walinifurahia sana. Mama, yani ni kama kitendo cha mimi kufika nyumbani hakuamini kama ningeweza kufika, kwa sababu ni mara nyingi nilikuwa nikimwambia nitakuja, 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 lakini dakika ya mwisho mpaka namwambia nitakuja, yeye hakuamini. Naweza kusema hakuamini, ni kama machozi pia alitaka kumshuka. Naona katika kukaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu ndo ananiambia mimi sikuamini kama utakuja.
Okay.
Nilijua ni vile vile tu kama ulivyokuwa ukituambia siku zote. Kwa hiyo furaha yake ilikuwa ni ndani kwa ndani, lakini mimi niliiona.
Okay.
Yeah.
Tunapomzungumzia QJ tunazungumzia watu wengi sana ambao pia walimzunguka wakati yupo mtu maarufu sana anafanya vizuri kwenye game. Namaanisha wapo ambao wenzako mko mnaunda kundi la Wakali Kwanza, si ndio? Lakini pia wapo wa producer kama MJ pale, ulikuwa ni familia ya MJ.
Yeah, familia.
Yeah, familia ya MJ. Wakati unapitia changamoto zako za kazi za muziki, ulishawahi kujaribu kutafuta wenzako, kuzungumza nao? Ushauri wao ulikuwa ni upi zaidi? Mchango wao kwako ulikuwa ni upi?
Naweza kusema kwa sababu wote tulikuwa kwenye giza, sio rahisi kuweza kupata ushauri ule ambao ni sahihi. Kama ukimpata ya huwezi ukapata ushauri ule ambao ni sahihi kama kumpata mtu ambaye anamjua Mungu.
Wakali Kwanza.
Unajua mtu ambaye anamjua Mungu mara nyingi anakuwa yuko rohoni. Kwa hiyo saa nyingine hata unaweza ukawa na shida, usimwambie, yeye akawa anajua na akaweza kutatua tatizo lako. Ndivyo kama alivyofanya mchungaji Dickson kuweza kunipigia simu. Kwa hiyo ni Mungu alimuonyesha. Na mimi kama nilivyosema nilikuwa nikitafuta mtu, kwa sababu nilipitia maandiko kidogo kukulia wokovu kwa kipindi kile, ingawa sikupata mengi. Kwa hiyo niliweza kutambua pia hiyo, ingawa sikuwa in deep sana, ila maandiko pia saa nyingine yalikuwa yakinisaidia.
Sawa. MJ alishakupigia simu, labda Master J mwenyewe?
Hapana, kwa sababu naye sikuonana naye kwa muda mrefu sana, na muda sana sikuonana naye.
Unadhani kundi la Wakali Kwanza lilivunjwa na watu au ni nyinyi, ulikuwa ni uamuzi wenu nyinyi kwamba sasa kila mtu afanye maisha yake, na pengine ilipelekea pengine nyinyi kudondokea kwenye hayo maisha ambayo naishi, kwa sababu hata Jocelyn pia the same alishakuwa na issue nzima ya matumizi ya madawa ya kulevya na mpaka kwenye vyombo vya habari ilipotiwa hivyo. Wewe pia pombe pia uraibu wa pombe ukopo hivyo. Sijui kwa upande wa Makamua yeye yuko vipi, lakini nyinyi wawili ndio taarifa zenu zilikuwa zimeonekana zaidi.
Kundi kuvunjika naweza kusema ni sisi wenyewe. Yeah, ingawa tuseme tulikuwa tunaficha ficha. Na kwa kipindi ambacho tulikuwa tukifanya mziki kipindi kile kabla hii ya kuwa mbalimbali, tulikuwa tupo karibu sana kwa sababu hatukuwa na majukumu mengi. Lakini ukiangalia kwa sasa kila mtu ni mtu mzima, huyu ana mtoto, mwingine ana mtoto, mimi na watoto. Kwa hiyo majukumu pia yanakutenga kuweza kufanya vile vitu vya msingi kwa sababu yanakuwa majukumu mengi. Kwa hiyo usipoweza kuutenga muda, vitu kama hivyo vinakuwa inashindikana kufanya. Yeah.
Kuna muda wananchi ni kama vile wanawabebesha mzigo kwamba wewe ulikuwa unafanya vizuri, haukutunza pesa, na wengi wanaassume kwamba mtu kishakuwa maarufu basi unapata pesa nyingi sana. Tell us the truth, maisha yako ya sanaa yalikuingizia pesa hizo ambazo watu wanadhani kwamba mlikuwa mnapata, au ilikuwa tu yale zile pesa za kuendesha tu maisha ya kawaida, au mlipata lakini kuna namna lifestyle mliokuwa nayo haikuwa nzuri ya kusababisha nyinyi kutunza?
Naweza kusema kwa kipindi chetu haikutuingizia pesa sana kama wanavyopata wengine kwa sasa hivi. Kama walivyosema mwanzo kwamba tulichonga barabara. Na hata kipindi kile nafikiri ya mambo ya mitandao kama sasa hivi hayakuwepo. Kwa hiyo hii mitandao ndio inayokuwa inaweza kukuza mtu akapata pesa kwa wingi kwa kipindi hiki. Kwa sababu ukiangalia kipindi kile tunatumia hizi simu za kawaida. Yaani labda ukikuta mtu mwenye simu kubwa sana na ambaye anaweza kufanya vitu kwenye mtandao, labda unaweza kukuta simu zile za BlackBerry ambazo zilikuwa zinauzwa kama kuanzia 700,000 nafikiri, 700,000. Kwa hiyo hatukuweza kunani kwa hivyo. Na pia hawa madistributor ambaye alikuwa akifahamika sana kama Mamu, na Mamu ndo alifahamika sana. Kwa hiyo mziki ulikuwa tumeanzia kwenye tape.
Ukiangalia teknolojia imekuwa sana sasa hivi. Kutoka tepu unakuja CD, CD sasa hivi flash, unaona?
Ni digital sasa hivi.
Sasa hivi digital. Kwa hiyo nafikiri unaona matabaka mangapi yamepita hapo. Kwa hiyo hatukufaidika kivile. Yeah. Na kingine pia ni akili ya mtu kusema kuwa na uwekezaji. Kwa hiyo hela ya mziki inaweza ikawa inamdanganya mtu sana. Mtu anakuambia hela za madini bwana hazikai, lakini kumbe kila kitu ukishaweza kumweka Mungu kwanza mbele, basi kila
Ni kweli ulikosea.
Ni kweli nilikosea.
Okay.
Yeah.
Kijana sasa hivi ambaye yuko mtaani anatamani kufanya muziki au yupo katika au wasanii ambao wapo active sasa hivi kwenye muziki wanapata hela nyingi sana, ukipata nafasi ya kukaa naye unaweza ukamshauri nini haswa kwenye masuala mazima ya kutengeneza kesho yake?
Kitu kikubwa ni kumjua Mungu kwanza. Ukishamjua Mungu ukaweza kusoma neno la Mungu likakaa ndani yako, kwa sababu lengo la Mungu ni anawahitaji watu kusudi waweze kumtumikia. Kwa hiyo mimi kipawa nilichokuwa nacho nikitumikia kwa watu, lakini kumbe Mungu anahitaji nikitumikia kile kipawa kwa watu kwa ajili ya kuwavuta watu waje kwake. Umeona? Kwa hiyo baada ya kupata neema hii ya kukaa mahala hapa, ndipo nikatambua sasa kusudi la Mungu ni nini ndani yangu. Lengo kumbe ni kuwavuna watu wamjie.
Okay. Okay.
Na tukisema kwamba dini ni nini, dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu ili amtumikie, ila wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu ili amtumikie.
Okay. Sasa hivi tutakuona QJ katika upande gani? Tumekuona upo kanisani kwa sasa. Utakuwa unajifunza namna ya sema ni pastor au utaimba nyimbo za Injili? Tuambie hapo.
Kikubwa naomba Mungu akipe kibali kipawa changu kwa ajili ya kuwavuna watu. Kama alivyokuwa Petro alikuwa ni mvuvi wa samaki, lakini Yesu alipomuita akamwambia sasa hautakuwa mvuvi tena wa samaki, bali utakuwa ni mvuvi wa watu.
Kwa unatamani kuwa mchungaji au unatamani kuendelea kuimba lakini kuimba nyimbo za Injili?
Hiyo ni karama, ila kikubwa ambacho nakiona ndani yangu ni huduma ya uimbaji.
Uimbaji. Kwa hiyo tutaendelea kumuona QJ katika nyimbo za Injili Tunaamini kabisa kama Pastor Dickson umeweza kumtoa Mbinga huko.
kabisa.
Ni Mbinga sio? Yes, mpaka amefika hapa tunamuona, ukiangalia muonekano wake unasema yes, amejipata. Amejipata. Yeah, yani tukupe compliment zako kwamba yupo katika mazingira mazuri, ukiangalia kwenye picha alivyokuwa na nini mpaka sasa hivi na muonekano huu, kusema kweli Mungu pia anapaswa kushukuriwa kwa hilo sana. Hongera pia na wewe.
Asante sana Rick.
Wanasema Mungu hawezi kukuletea hela mkononi au anatumia watu.
Anatumia watu.
Riziki yako ipo mikononi mwa watu. Naamini amepitia kupitia wewe. Ndugu yetu yupo katika mikono salama. Tukimwona hivi pia hii ni tunu pia kama taifa kwa jinsi kwa mambo ambayo kayafanya kwenye muziki. Pengine nataka nifahamu kwako wewe as kanisa, wewe ukiwa kama kiongozi, plani zake amesema kwamba anatamani kutumia kipawa chake kumwimbia Mungu.
Kumwimbia Mungu na kuwaleta wengine.
Hilo lengo pia liko na wewe kwa upande wako kumwezesha zaidi kwenye hicho kitu ambacho nakitaka?
Ya moja kati ya vitu Mungu aliniambia kuhusu yeye wakati ninatafuta mawasiliano. In fact ukisema Mungu aliniambia watu wengi hawawezi kuelewa, ila kila mtu anamsikia Mungu. Hata wewe kuweza kufungua hii media house inaitwa Rick Media, ulimsikia Mungu. Ila unaweza kusema nilipata idea. Hapana, ukupata idea, ulimsikia Mungu, ila Mungu anaongea kupitia mawazo. Especially mawazo ya kujenga, mawazo ya kufanya uwe bora kuliko ulipokuwa, lakini pia utakachokifanya kiweze kugusa na kuathiri watu kwa namna chanya. Kwa hiyo Mungu alinipa wazo kwamba nimtafute huyu, lakini cha kwanza kabla hajatoka kwenda kuwapelekea watu nyimbo na kipawa chake, kwanza amjue yeye, apige hatua katika imani, hawe stable, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kujenga nyumba nzuri kwa nje lakini msingi wake ni mbovu. Ni swala la muda tu, ile hata upepo tu mdogo unaweza ukaiangusha. Kwa hiyo ndio maana tuna spend muda kwanza na yeye hapa wa kukua kwenye imani. At least mpaka mwezi wa 12 ukiisha ile Januari sasa, anakuwa sio tu mwimbaji, anakuwa ni mtumishi wa Mungu mwenye kipawa cha uimbaji, kwa sababu kuimba ni kitu ambacho ni natural, anacho.
Huyu hahitaji mazoezi, hahitaji chochote.
Training yoyote.
We mwamshe muda wote, mwambie afanye kitu kinachohusiana na kuimba na atakushangaza. Yeah, kwa sababu huo mziki umo na ni ndo kitu ambacho ule mziki ni kipawa. Huduma yake sasa maana yake ni nini ambacho Mungu atapata na nini ulimwengu utapata kutokea kwenye kipawa ambacho tayari anacho. Kuimba ndo kitu kikubwa anakiweza. Kwa hiyo akishapata ujumbe sahihi wa kuimba na akawa na uadilifu fulani ambao unatosha kuwa kioo kizuri kwa jamii, basi atatoka na ataimba. Na of course lazima aimbe. Na kama tulivyosema, tunatamani atumike kuwa awe sababu ya kuvutwa, influence nzuri kwa wanamuziki wengine ambao bado wako kwenye mfumo huu wa muziki wa Bongo Flava na wasanii na watu wengine, kwa sababu hao ndo wanajua maumivu wanayopitia ila hawana pa kuyasema. Mfano, wakati nahojiana naye nilimuuliza, sisi tulipokuwa tukiwaangalia enzi hizo tunafikiri ninyi mna maisha mazuri sana, mna enjoy sana bwana. Lakini anakuambia hapana. Mtu anakuwa anaishi yale maisha kwa nje, ukimwangalia unaweza ukatamani maisha yake. Anaonekana kama anabadilisha magari, anaishi kwenye nyumba kubwa peke yake, ana watu wanamfuata nyuma, mabodyguard wa kutosha. Kumbe yale yote ni kama njia ya kujitia moyo, kwa sababu ndani kuna utupu mwingi ambao mtu anajaribu kuufukia. Wengine ndo ili kufukia utupu inabidi awe mlevi, mwingine aingie kwenye madawa, mwingine wanawake wengi na starehe nyingi nyingi. Kwa hiyo wasanii wengi wanaotazama sasa na watu wengi ambao ni influencers kiuhalisia wanapitia mahali pagumu. Na mimi moja kati ya assignment Mungu amenipa ni kuwasaidia watu wa namna hii. Kwa sababu hakuna mtu anayepata umaarufu kwa bahati. Lazima Mungu amekupa kitu kitakachokufanya uwe maarufu. Na hicho kitu sio kibaya. Kuimba, hakuna mwimbaji ambaye ana sauti ya shetani au anaimba kwa uwezesho wa shetani. Hawa watu wote vipawa ni vya Mungu. Sema sasa vimekuwa mispressed, vinatumika eneo ambao si kwake. Kwa hiyo issue ya msingi ni kuwasaidia kwanza wajitambue wao, wamjue Mungu kibinafsi, waelewe thamani na uzito wa kile walichopewa kwa jamii, ili wanapoiendea jamii wanakuwa ni watu wa baraka wa kuijenga na kuisogeza mahali fulani kuliko ilivyo sasa, ambako unaweza kukuta msanii anakuwa sababu ya mmomonyoko mkubwa wa maadili. Yeah. Kwa hiyo kwa sisi huyu ni ushuhuda kwa wengine ya kwamba Mungu anabadilisha. Ukiziangalia hata picha zile, nafikiri labda utafanya namna uziweke, mtu anaweza akaona. Watu wengine nimeona comment wanasema mbona amezeeka?
Yeah, sure.
Mbona sio yeah.
Na maana nimeona pia nimesema kwamba improvement ni kubwa sana.
Yeah. Na sio tu improvement ya kwamba ni care. No, uwepo wa Mungu unang'arisha uso wa mtu. Asikudanganye mtu, dhambi inachosha na uwepo wa Mungu unang'arisha uso wa mtu. Kaangalia hata kama ni mabinti au wanawake, mwanamke anayetumiwa na wanaume labda anajiuza, anaweza akataja umri akasema miaka 22 mkakataa, sasa wewe umepunguza miaka 10 bwana. Ila binti aliyejitunza na ana mambo ya wanaume, utashangaa hata kama sio issue ya kuokoka, atakuwa na muonekano kabisa unao prove kwamba ni binti. Kwa sababu hakuna dhambi inakuacha ulivyo, ulevi haukuachi ulivyo. Unapoanza unaweza ukawa kawaida, ila ukija kubobea tutaona kabisa madhara ya pombe kwenye mwili wako, tutaona madhara ya pombe kwenye uso wako, tutaona sio tu tena kwenye kwamba unaharibika figo, hata muonekano utaonekana kwamba umechoshwa na ile hali. Kwa hiyo tunatamani sana Mungu atutumie kama alivyonitumia kwa huyu, uwe ujumbe mzuri kwa wengine ya kwamba sisi hatuwahukumu. Hakuna anayefanya dhambi na anafurahi. Sijawahi kuona hata kibaka akikamatwa au jambazi anasema ninaomba mnipe nafasi, Mheshimiwa Hakimu, ninaomba unipe nafasi nyingine, nina watoto, nina mke, ninaahidi nitakuwa raia mzuri. Ushahidi ni kwamba ndani yake ana hutu, ingawa matendo anayoyafanya nje yalikuwa mabaya, ila ukimuuliza yeye kama yeye ana ubinadamu wake pia. Kwa hiyo kila mtu anayetazama, huenda sio msanii labda hata pia, lakini unapitia mahali fulani na ungetamani kubadilisha mfumo wa maisha. Umejaribu kuacha pombe umeshindwa, umejaribu sigara umeshindwa, bangi, dawa za kulevya. Mimi nakutana na kesi nyingi Ricky. Haya ndo maisha yangu. Mimi ni mchungaji wa kijana. Mimi nimekuwa mchungaji kama miaka 26, sasa na 34, ni miaka 8 sasa. Na hata wachungaji wengi chini yangu ni vijana. Kwa nini? Kwa sababu mimi nimeitiwa upande huu, na vijana ndo asilimia kubwa hata kwenye taifa pia.
Yeah. Na lakini sisi kesi za vijana ndo tunazifahamu kwa sababu mimi mwenyewe ninazifahamu kesi zangu, ninafahamu nimevukaje. Mimi naweza nikaongea na kijana, nikaongea na binti, nikaongea na mtu wa kizazi hiki na akanielewa, kwa sababu hakuna ambacho atakizungumza ambacho mimi kitanitisha. Unaweza ukamfuata mchungaji wa miaka 60 ukamwambia mimi ninahangaika na usagaji, atakwambia usagaji ni nini kwanza?
Haelewi.
Yaani hata usagaji wenyewe ni haelewi yani yeah.
Haelewi chochote, hata ukimueleza sasa mbona sielewi tena.
Lakini mimi naelewa ni mambo ya kawaida, nafahamu na nitajua namna gani namsaidia mtu atoke. Mtu akiniambia mimi bwana nachanganya pombe kama sita ndo nilewe, ninaelewa kwa sababu hizi ni kesi nazitatua kila siku. Kwa hiyo nashukuru kwa kuja kutuhoji, lakini naamini pia Mungu ataitumia Rick Media kumsaidia mtu mmoja ambaye ni follower, ambaye ni subscriber wa Rick Media na anapitia pagumu, anatamani kubadilisha maisha.
Yeah, kweli.
Wamepeleka sober house kashindwa, wamerudisha nyumbani, kawachosha hadi wazazi wakaambia toka bwana, nenda, sisi tumekukataa. Lakini Mungu hajamkataa, wala suluhu sio hiyo peke yake.
Okay.
Bado Mungu ana masuluhisho, na kwa kuwa Mungu yupo na Mungu amefanya hata kidogo tu cha wiki 3 kwa QJ, ni ushahidi ya kwamba Mungu anaweza akabadilisha maisha ya mtu mwingine yeyote. QJ wakati anafika hapa, uhalisia ni kwamba siku ameshuka wapi pale stendi ya Magufuli, hadi afika hapa hii distance alishakunywa, na ni siku ya ibada, kuonesha kwamba alikuwa hawezi kujicontrol.
Lakini sasa hivi kwa siku hizi kadhaa.
Muulize mwenyewe, naomba muulize. Muulize mwenyewe akueleze.
Ndugu yangu, sisi umefika hapa, umepokelewa siku ya kwanza mpaka leo, umetumia kinywaji chochote?
Naam. Hapana.
Hujanywa kabisa pombe?
Hapana.
Una feel vipi yani moyoni?
Kwanza unajua pombe iko hivi, pombe inapenda kuvuruga ratiba. Unaweza kuwa umepanga hiki lakini usikifanye. Umeona? Na ilikuwa ni kama unakuta mtu unakuwa una kiu sana. Kwa hiyo ikanibidi mchungaji aliniambia kwa sababu umefika hapa, jitie kisu kooni, kwa sababu ushajua hiki ndio kitu ambacho kinafanyaje, kinakuangusha. Na si mchungaji tu, ni watu wengi walishaniambia, lakini sasa nimeweza kutambua hilo.
Unafanya nini kujicontrol hiyo? Kuna mwingine pia yupo kama alikuwa kama wewe au yupo kama wewe ulivyokuwa mwanzoni.
Kikubwa ni kujikeep busy katika kusoma neno, ama kama kuna ushirika wa kufanya kazi za hapa, unajishughulisha. Kwa hiyo unajikuta yale mawazo yanaondoka.
Okay.
Yeah.
Hivi QJ ulikuwa una mtoto?
Sina mtoto, nina watoto wanne.
Una watoto wangapi? Sasa hivi upo katika mikono ya nani?
Hapa sasa hivi wapo katika mikono ya mama yao.
Okay. Umezaa na mwanamke mmoja.
Ndio.
Okay, fine. Okay, ndo nimekumbuka kipindi kile, stories za kipindi cha nyuma kidogo.
Ndio.
Basi sawa, mimi nashukuru sana kwa muda wako QJ, na hivi unapenda tuendelee kuita QJ au ungependa tutumie jina lako halisi?
Nafikiri ni sawa.
Ni sawa kwa sababu watu wengi labda kuna wengine ambao hawafahamu nini maana ya QJ.
Ni sawa.
QJ maana yake ni Quality Joseph. Mimi napenda vitu vyenye ubora. Yeah.
Kwa jina lako?
Joseph Kevin Mapunda.
Okay, kwa Quality Joseph.
Yeah. Yeah.
Okay, sawa, nashukuru sana. Nilikuwa sijaijua hiyo maana ya kirefu cha QJ ni nini. Mchungaji, mimi nashukuru sana kwa muda wako ambao unipatia, lakini pia QJ tuambie kidogo, watu wangependa kufuatilia mitandaoni pia wapate huduma zako, lakini pia wangependa kushirikiana na wewe kuna namna moja ama nyingine kumsaidia ndugu yetu pia hapa. Unaweza kuzungumza na wanafamilia ya Rick Media hapo, watakusikia na wanakutazama saa hii.
Asante sana Ricky. Kwanza mimi kwangu nachukulia hii kama fursa. Ninyi ni moja kati ya online media ambazo ni bora na mnafanya vitu kwa ubora, na kupongeza, hongera kwa kazi nzuri.
Nashukuru sana.
Lakini pia niseme tu na mtu mmoja, sitaki kuongea sana. Mimi ninaamini kwenye wokovu, ni mchungaji wa makanisa ya watu waliookoka, lakini mimi sio mdini wala sio mdhehebu wala sio wale wachungaji wanaokimbiza watu. Mimi ni rafiki. Yaani kwa hiyo kama kuna mtu anatafuta mtu ambaye atakuwa rafiki, atakuwa msaada kwa uwazi na bila kumuumiza, lakini amsaidie atoke mahali, mimi nafikiri anatufaa sana sisi huyo mtu. Inawezekana hata interview haikuwa kwa ajili ya QJ, ilikuwa kwa ajili ya kaka au dada mmoja ambaye anautaka msaada wa Mungu.
Okay.
Kwa hiyo niseme tu tunapatikana mitandaoni kwa mfano YouTube kuna video zaidi ya 1800 za mafundisho. Inapatikana kwa majina ya Pastor Dickson Kabigumila. Kwa hiyo anaweza akarudi nyuma akasikiliza hiyo jina vizuri. Lakini Facebook ni Dickson Cornel Kabigumila na ina blue tick.
Instagram ni @PastorKabigumila na ina blue tick. Kwa hiyo utapata mambo mengi, na mimi niko open pia kwamba hata ukinitafuta siwezi nikagomea kupokea simu yako au nisikujibu, sasa WhatsApp kwa 0655 46 66 75. Nitakupokea vizuri, nitakujibu. Kama muda unanitosha nitakupigia au nitakwambia nipigie. Kama hakuna nitawasiliana huko huko, lakini nitahakikisha ninatatua changamoto yako. Na mimi kwa unyenyekevu wote nakukaribisha. Kanisa letu inaitwa ABC Global. ABC ni Assembly of Believers Church, yaani ni kusanyiko la waamini wa Kristo Yesu. Tunaamini kwenye mambo kama manne makubwa. Jambo la kwanza, tunaamini kwenye kazi ya msalaba aliyoifanya Yesu, kufa na kufufuka kwa Yesu na faida zake zote zilizoko nyuma ya hilo tukio. Mbili, tunaamini kwenye vipawa na karama ambazo watu wamebeba, lakini pia mbali ya kwamba una vipawa na karama na ndio vitakavyokufanikisha kama alivyokuwa QJ, lazima ujifunze pia mambo ambayo yatakuwa ni msingi wa kuvibeba vipawa. Kipawa kinaweza kukuleta mbele za watu, lakini tabia itakufanya uendelee kubaki mbele za watu, au tabia itakufukuzisha mbele za watu. Kwa hiyo sisi tunawatrain watu kuviishi vipawa vyao, iwe biashara, iwe siasa, uongozi, huduma zenyewe kama hizi za kitumishi kama mtu anayo na whatever. Tunahakikisha mtu ana fulfill full potential. Sisi tuna watu wengi, hata wachezaji wa mpira wa miguu ambao wanacheza ligi kuu ambao tunawamenta na kuwasaidia. Kwa nini? Kwa sababu kipawa unapewa bure na Mungu, lakini uadilifu, tabia na mambo mengi kama hayo yanajengwa kwa kufundishwa na kwa kuelekezwa ili uone umuhimu wa hicho kitu. Kwa hiyo kwa maneno haya machache mimi nikushukuru, lakini pia nimshukuru mtazamaji wa Rick Media kwa kufuatilia interview hii mpaka hapa mwisho.
Sawa, nashukuru sana. Bana, mimi naitwa Ricky na nilikuwa na ndugu zangu hapa tumezungumza nao. Nafikiri kwa namna moja ama nyingine utakuwa umejikomboa kinafsi, kiakili na vitu vingine pia. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, unapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia kutufuatilia kupitia website yetu ambayo inapatikana kama www.rickmedia.co.tz. Bye bye.